Alafu sasa unajua ubaya ungekuwa unamtukana mtu kama anaongea uongo. Unamtukana mtu anaongea ukweli na unajua ni ukweli.
Okay, hii ni story ambayo imetembea sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Cherry akieleza mambo yote ambayo amefanya mpaka amekosana na Dotto Magari, kipi ambacho kimesababisha. Lakini issue kubwa ni kwamba Cherry ameweka wazi kwamba Dotto Magari yani yeye ana ngoma. Kwa hiyo sasa Dotto Magari hicho kitendo hajakipenda, kwa hiyo kimepelekea hata Dotto Magari kwenda kumporomoshea mambo mengi sana, maneno mazito mwanadada wa kuitwa Cherry. Sasa Cherry hajapenda maneno ambayo Dotto Magari amemwongelea, maneno ya ndani kabisa ya faragha. Sasa ameweza kumwongelea kupitia voice note, lakini bado hapo hapo Dotto Magari anadai kwamba yeye sio mwathirika wa ngoma. Cherry anasema yeye ni mwathirika wa ngoma, lakini Dotto Magari anagoma. Cherry lakini pia amesema yupo tayari kuthibitisha kwamba Dotto Magari yeye tayari ana ngoma, kwa sababu hata kliniki ambayo Cherry alikuwa anaenda kupata baadhi ya mahitaji, huduma mbalimbali, alikuwepo anahudhuria pamoja na Dotto Magari, lakini Dotto Magari imekuwa big deal kwa upande wake kukubali kusema kwamba ni kweli ana ngoma au hana. Nimetumia neno ngoma ili baadhi ya mambo fulani yawe sawa huku mitandaoni. Sasa dondosha comment yako katika comment section, lakini pia usiweze kusahau kutufollow Basic Super TV habari kwa kina. Umejifunza nini kuhusiana na hili sakata? Ngoja nikuwekee baadhi ya video uione ya mwanadada Cherry ambayo anaelezea kinagaubaga kuhusiana na hali ilipofikia yeye na Dotto Magari.
Fanya mapatano na hali yako. Usipofanya mapatano na hali yako na ukajikubali, utakuwa kama Dotto Magari. Utanitukana, utanichukia, lakini ukweli ndani ya nafsi yako utakuwa unaujua. And next time Dotto, usinitukane. Mimi mwenyewe nakuaga na matatizo ya afya ya akili, siko sawa. Hapa yenyewe nimekuaddress kwa heshima sana sana. Na hizo DM zilizoko huko, ndugu yangu, sijui tafuta mwanasheria vizuri, sababu inawezekana unawapaka tu watoto watu mafuta ya nazi na uambii kwamba address. Tafadhali jua kwetu ni Tlawi, sio Ifakara. Na hilo tu sio mtukana sijui nini nini yako nini nini yako. Wewe hauna hiyo, si ndio? Watu wa Mungu, nawapenda sana, mimi sitaki uchokozi. Stay safe and kwaherini.